Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Hii inaweza ikawa mvua ya baraka.
Tunaianza safari muda huu kuelekea Kigoma, mwisho wa nchi, kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya Mashujaa. Mchezo ni kesho saa 10 kamili jioni katika uwanja wa Lake Tanganyika. Kikosi kiko tayari kwa ajili ya mchezo huo. Tumepata muda wa kujiandaa mara baada ya mchezo wetu dhidi ya JKT Tanzania kuahirishwa. Vijana waliendelea na kambi na mpaka sasa tuko sawasawa, tuko vizuri na tuko tayari kwa ajili ya kwenda kumkabili mpinzani wetu Mashujaa FC. Kwa safari inaanzia hapa Dar es Salaam mwendo wa masaa 2 hadi kufika Kigoma, na baada ya hapo tutafanya mazoezi hii leo katika uwanja wa Lake Tanganyika, na kesho Ijumaa tarehe 1 tunashuka uwanjani kwenda kusaka alama tatu.
Hamjapata muda mrefu wa kujiandaa na tunaona leo mnaenda Kigoma, lakini mechi ni kesho. Hii kwa namna moja au nyingine haitawaathiri semaji?
Ya, haiwezi kutuathiri kwa sababu tumefanya mazoezi tangu mara ya mwisho tumecheza na Namungo, tulikuwa tukiendelea na program ya mazoezi, lakini kama haitoshi jana tumefanya mazoezi, leo tunasafiri na jioni tunafanya mazoezi. Kwa hiyo ukiangalia hali ya hewa ya Kigoma haitofautiani sana na ya Dar es Salaam. Kwa hiyo hakuna lazima wa kusema, lakini vile vile Kigoma huwezi kwenda mapema zaidi kwa sababu kuna changamoto ya viwanja. Hakuna viwanja vya mazoezi kabisa. Kwa hiyo lazima ufanye mazoezi Dar es Salaam, alafu ndio uende Kigoma siku moja kabla mchezo, ufanye mazoezi katika uwanja wa mchezo, baada hapo uamkie siku ya mchezo.
Bwana, moja kati ya viwanja vimekuwa vigumu pia kwa wapinzani Lake Tanganyika. Tumeshuhudia hata msimu huu namna ambavyo Azam amestruggle kupata matokeo pale. Kwenu ninyi mna utazamaji wa mchezo?
Sisi ni tofauti na vilabu vingine. Sisi tuna ubora na uzoefu mkubwa zaidi. Kwa hiyo kama kuna mtu alipata wakati mgumu katika uwanja wa Lake Tanganyika, hao ni wao kulingana na uwezo wao na ubora wao. Sisi ni Simba Sports Club na Lake Tanganyika ni ya kwetu. Mara mwisho hatukufanya vizuri katika uwanja huo, tulifungwa kwa mikwaju ya penati na kuondolewa kwenye michuano ya kombe la CRDB. Sasa ile ni mwaka jana na huo ni mwaka mpya ambao timu yetu imeimarika zaidi. Timu yetu ni mpya na imekuwa ni bora zaidi. Kwa hiyo tunakwenda Kigoma tukiwa na confidence ya hali ya juu mno. Tunafahamu ugumu wa mechi, tunawafahamu Mashujaa namna ambavyo wako very compact, lakini hii ni Simba ambayo hata wao wenyewe hawajui ni Simba ya aina gani.
Bwana Ateba, kuna ukimya hizi mechi mbili tatu kidogo.
Ya, hajafunga lakini amefanya kazi kubwa ya kuisaidia timu. Mechi ya Namungo alitoa pasi ya mwisho kwa Fernandes Mavambo akafunga goli la tatu. Kwa hiyo kazi ameifanya, na sisi kwa msimu huu hatuangalii sana mafanikio ya mchezaji mmoja mmoja. Tunachoangalia zaidi ni mafanikio ya timu. Kwa timu ambayo haijapata ubingwa kwa misimu mitatu, hawezi kuangalia fulani hajafunga, fulani hajafunga, fulani hajafunga. Tunachoangalia zaidi ni team performance. Team imefanya nini? Kila mchezaji ana mchango gani kwenye kuisaidia timu. Kwa hiyo kwa Mavambo hajafunga mechi mbili kama siko sawa sawa, ama mechi tatu, yes, Ateba, lakini wala hatuna pressure naye. Kwanza tuna uhakika ni mchezaji mzuri, lakini kama haitoshi tuna uhakika na ubora wake. Kwa hiyo hatuna mashaka mazuri ya Ateba atayafanya tu, lakini tayari mpaka sasa hatuna deni naye. Ameisaidia Simba kwenye ushindi muhimu dhidi ya Namungo, ametoa pasi ya mwisho, Simba akaondoka na alama tatu.
Bwana, nyuma kwa alama 5 dhidi ya vinara, wachezaji wanapoyaona matokeo hayo, wao wewe unakaa nao, ari yao kambini na morali yao kwa michezo yenu ikoje?
Bado sana. Hiki ni kipindi cha kutangulia, yoyote anaweza akatangulia. Safari bado mbichi mno, tunakwenda Kigoma kucheza mechi yetu ya 8. Kwa hiyo hata kama gap lingekuwa ni pointi 10 bado safari ni mbichi mno. Yaani kama unaenda Kigoma ndio kwanza uko airport ya Dar es Salaam. Yaani bado safari haujaianza. Kama kutakuwa na gap la pointi 5 zikiwa zimebaki mechi 5, mechi 4, hapo unaweza kuanza kufikiria tofauti. Lakini as for now bado mapema mno. Gap la pointi 5 Linaweza kuyeyuka kwa haraka mno kama ambavyo inayeyuka kwa haraka mno theluji ya mlima Kilimanjaro.
Neno la mwisho kwa wanasimba.
Wanasimba wa Dar es Salaam, kwanza niwatakie safari njema wale wote ambao wamesafiri kutoka Dar na mikoa mingine kuelekea Kigoma kwa ajili ya kwenda kuisapoti Simba yao. Wale wa Kigoma timu yao inakuja, wajiandae kwa ajili ya kuja kuishangilia timu yao. Na mnapokwenda kwenye mkoa husika, timu inakuwa ni mali ya mkoa husika. Hivi sasa Simba inakwenda Kigoma, maana yake Simba ni mali ya wana Kigoma. Wana Kigoma wajitokeze kwa wingi, na kama ilivyo desturi yetu, napokwenda kwenye uwanja wowote tunataka kudominate huo uwanja, tunahitaji kuutawala huo uwanja. Kwa hiyo
Ndani ya picha hata katika majukwaa.
Everywhere my brother. Kwa hiyo mashabiki wa Simba waliopo Kigoma, kesho saa 10 kamili tukutane pale Lake Tanganyika, twende tukaitawale Lake Tanganyika, tukaonesha ukubwa wetu. Na Mashujaa msimu uliopita hatukumfanya vizuri sana, yani tulimfanya lakini not in a way ya kufurahisha. Mechi ya kwanza bao 1-0. Mechi ya pili ndio ikaenda matuta kwa matuta. Sasa mpinzani wa aina hii tunahitaji kumfanya vizuri, yani kumpelekea ubaya ubwela kwa namna fulani kama ilivyokuwa Namungo. Namungo msimu uliopita mechi ya kwanza sare, mechi ya pili sare, tukasema okay, umezoea wewe.
Unatuzoea.
Kwa hiyo mechi hii msimu huu amekula goli 3. Kwa ndivyo hivyo hivyo kwa mtu kama Mashujaa.
Nao mnawarudia
Ehe, tunawarudia sasa, nataka tukamfanye vizuri, tukampelekea ubaya ubwela kwa namna nzuri ya kufurahisha, ili Simba Sports Club tuendeleze ufalme wetu. Kwa hiyo hatuendi tu kwa ajili ya kushinda, lakini kwenda kumkumbusha Mashujaa yeye ni nani, ni timu ya daraja gani, lakini na kuwakumbusha ukubwa wa Simba Sports Club.
tunaenda kuset standards.
Ya, na kwenda kuseti standard, tunakwenda kumpelekea ubaya ubwela. Mwezi, go with my bag.
Yo yo. Ubaya Ubwela.
Eh?
Ubaya Ubwela.
Ubwela.
I'm coming.
Bwana inawaingia hii ubaya ubwela.
Ah, ubaya ubwela imeshika vibaya baba.
Hatari sana.
Hakuna asiyejua.
Na ndio hiyo anaenda kukutana nayo Mashujaa.
Yes, sasa nakwenda kumpelekea sokwe ubaya ubwela.
Wao wamesema watu wanaoenda Mashujaa kule hatoki mtu.
Atoki mtu nani? Ndo swali la msingi. Na nyinyi muwe mnawauliza, atoki mtu nani?
Wana vita na Giants, wao ndo wanachokisema.
Giant nchini moja tu ni Simba Sports Club. Kwa hiyo kama wana vita na Giant, maana yake wana vita na Simba Sports Club. Yote kwa yote, kwanza lazima tutambue ugumu wa mchezo huu. Unajua Mashujaa ni kweli ni katimu kadogo, lakini haiondoi ukweli ya kwamba ina wachezaji wazuri experienced ambao tayari wamecheza kwa kiwango kikubwa sana soka la Tanzania. Wana walimu wazuri na wana viongozi vile vile wazuri, lakini hiyo haiondoi ukweli ya kwamba sisi ni timu kubwa, na kesho katika uwanja wa Lake Tanganyika watakwenda kuona kwa macho ya nyama ukubwa wa Simba Sports.
Bwana, kila la heri msemaji.
Asante sana bana.